Hili eneo mnaloliona mbele yenu hili ndilo eneo ambalo mimi nililopigwa mapanga na kijana ambaye anaitwa Muktari Mwamini. Ilikuwa ni siku ya tarehe 30, siku ya tarehe 30, Jumanne ya tarehe 30. Ilikuwa mnamo kama saa 12 za asubuhi. Mnamo saa 12 za asubuhi nilikuja katika shughuli zangu kuja kuangalia shehena zangu za makozi, kwani huku nakuwa naeka makozi yangu mwenyewe. Nilikuja siku hiyo kwa ajili ya kukata hayo hayo makozi pia kuyaongezea. Siku hiyo ya Jumapili nilipokuja asubuhi mapema mnamo saa 12 nilimkuta kijana ambaye anaitwa Muktari Mwamini akiwa ashayangusha mafenesi matano mabichi kabisa. Hali iliyopelekea kwamba na huyu Muktari Mwamini kwamba yeye hakai shehia yetu ya Mpapa, huyu anakaa shehia ya Vilima Viwili. Mimi simfahamu kwenye shehia yetu, na hii shamba mwenyewe hasa mzee Muhamedi Nasibu, na huyu sio jamaa yake, hahusiki hasa katika familia ya mzee Muhamedi, mzee Juma Nasibu. Mzee Juma Nasibu hahusiki kabisa. Kijana huyu mimi alikuwa tayari keshaangusha mafenesi, nikamzuia asiyaondoke nayo haya mafenesi kwa kumtaka kwanza tuweze kuwasiliana naye na huyu mwenyewe kwa kupitia namba zake za simu au jamaa zake wengine ambao wanakuwa wako karibu sana hapa, tuweze kuwasiliana nao na mnakuwa nazo namba zao za simu. Kitendo kile huyu kijana akaanza kunishambulia kwa maneno, kwanza kuniambia kwamba wewe hayakuhusu, we hayakuhusu mafenesi, mimi sijui, yani akanitolea maneno makali makali. Aliongea maneno makali, lakini mwisho wa siku sasa mimi sikutaka haya mafenesi yaondoke. Na nikavimba kama nikiwa kwenye eneo hili hapa hili letu la Mpapa, kwa sababu sisi tunasaidiana watu wa Mpapa. Unapomwona mwenzio anaharibikiwa, anaibiwa, na we mwenyewe upo kidogo unachukua hatua yoyote. Bwana mkubwa huyu nikamwambia haya huondoki nayo, na nilikuwa na panga langu mimi. Akachukua mawe mawili akanirembea la mwanzo, nikaona hapa kweli huyu kakusudia ana azma ya kunishambulia kwa lolote ile. Nikaanza kukimbia mie. Katika kukimbia kwangu akaja akanipiga jiwe la kichwa sehemu ya kisogo hii hapa hii. Lile jiwe kwa kweli mimi nilichanganyikiwa sana, nikafikia kuanguka sasa chini, na kuja yule akanivamia akaninyang'anya panga lile. Baada ya kuninyang'anya akaanza kunishambulia sasa. Akanishambulia sehemu zote sasa za mwili. Kuanzia humu, alitaka kwenye shingo humu, kuna humu kwenye mikono humu, kwenye kidole hichi hapa hichi pia kanikata, na kwenye mkono huu hapa, huu ndo injury yake kubwa zaidi. Ya tatu yake alikuja eneo hili hili hapa. Alikuja eneo hili hapa, na huyu inaonyesha alikuwa kajificha, alijua kwamba Rama anaweza kupata nafasi siku yote akaja hapa. Huyu bwana alinifukuza tena kwa mapanga, ndo ashapata zamana kwa kituoni, lakini alikuja akanifukuza tena kwa mapanga. Unaona hali ambayo mimi kwanza inanitishia amani. Na vile vile inanitishia amani, mimi sijamwamini ukoje sasa yule kijana, na ningependa mimi bora apate zamana adhaminiwe na mtu ili kidogo yule mtu atakayemdhamini aweze kumgomba gomba na kuniheshimu mimi kama ambaye mlalamikaji na ndo ashaniumiza. Pia kidogo iwepo staha kwa mtu ambaye ushamuumiza alafu bado unaenda kumfukuza fukuza kwa mapanga, kwamba anaponifukuza kinachoanguka inakuwa ni chake tena. Ikianguka simu inakuwa ni yake, na akianguka mwili inakuwa pia mwili ni wake. Unaona? Na ashasema huyu ataniua. Mimi mpaka sasa hivi sina amani.
Tumpata ndugu yetu huyu mnamo mwezi hapa hapa kwenye tarehe mosi tarehe pili hapa hapa alikuja siku kwangu mimi kama alfajiri, na akaja pale. Alivyokuja kwangu baada ya kupiga hodi, baada ya kumuona amejaa madamu, ananiambia sheha, nimechinjwa au nimepigwa kwa visu na nani? Akanitajia kijana mmoja hapa tunamwita jina lake sasa limenitoka. Aha, ilikuwaje? Akaniambia asili yake alikuwa anataka kuiba mafenesi. Sasa mimi nilikuwa namzuia asiibe mafenesi. Wewe mifenesi hiyo yako, mie sio yangu, lakini mimi pale ni nakwenda pale na kwenda kukata kata makozi na kuweka na nini na nini. Mimi hapo hapo aliponiambia vile nikawa sikuwa na nini hilo. Kweli nilikubali tu kwa sababu ilikuwa hali yake haiko nzuri. Alinionyesha mikono yake, alikuwa ametia amefunga funga kidogo. Kwa vile nilimchukua mimi moja kwa moja nikampeleka mpaka kituoni. Nikamkabidhi kituoni, nikamwambia na kijana wenu huyu amekuja nyumbani hali katika hali hii. Mimi sina cha kueleza. Hivi mnavyomuona ndivyo alivyokuja na ndivyo ambavyo ninavyomleta hapa. Sijamuuliza chochote mimi. Lakini huyu mtu mzima ana akili yake. Nyie zungumzeni na kitu chojiri. Mnileteni barua kama kuna mhusika ambao alomhujumu huyu, mtampelekea.
Kwa vile kweli walizungumza na askari kwa siku ile pale. Aliporejea yule bwana alipelekwa, alikwenda zake hospitali. Baada ya kushakutibiwa alirudi pale, akaja na barua yake mkononi, nimpelekee muhusika. Muhusika anaitwa Mukhtari Mwamini Ali. Akaniletea ile barua, basi na mimi siku ile ile bahati nzuri nikaipeleka. Siku ya tatu ile alitakiwa afike kituoni. Wangu kwa jamii, ukweli watu kama hawa basi tuweze kuwapiga vita, na kuwapiga vita kwenyewe manake tusiwafuge. Tusiwafuge, tuweze kutoa habari katika vyombo vya sheria kwa ndani ya sheria yetu kuna 1 2 3, ili aweze kuchukuliwa hatua zinazofaa.
Hi beautiful people, guess what? Hii bidhaa naweza kuonekana naisoma, inaitwa Air Sadrico. Niliuziwa like one month ago. Leo nimekuja kucheza golf. Nimechoka ngozi nikafeel iko okay, but let me show you how it works. Kidogo tu, lakini nikiplace hivi ina melt na ni organic. You know, for us people ambao hatupendi vitu vya kemikali, tunapenda bidhaa halisi. Hii ni for you. It's Air Sadrico Body Lotion. Karibuni, wanapatikana Zanzibar. Mimi nilinuaga nikiwa Zanzibar, so nimekuja nikaikumbuka, and the smell is so